السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko ndani ya Jumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyeafikiwa katika masiku ambayo kwamba yamempita ya Ramadhani kwa kuyatumia vizuri, ni kheri kwake na ni mema amejiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakiwa yameboreshwa wema wake na ubora wake, ende akazione kheri zake mbele ya muumba wake. Ama yule ambaye kwamba amepata hasara katika mwezi mtukufu kama hunu kwa kutofanya ambayo kwamba yafaa kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali labda akafanya ambayo kwamba hayafai kufanywa ndani ya mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani, ni hasara kwake. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mazungumzo tulisema ya kwamba alisema, raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhanu wa lam yughfar lahu, amepata hasara na ameangamia mtu ambaye kwamba ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehewe. Kwa hiyo ni hasara yule ambaye kwamba siku kama haya amempita bila ya kupata kitu kigeni katika mema na katika kheri ambazo kwamba zapatikaniwa ndani ya mwezi kama hunu. Bali ni bishara njema yule ambaye kwamba amejikakamua na akajizatiti na akajipinda vilivyo katika kutekeleza yale ambayo kwamba yafaa kutekelezwa ndani ya mwezi mtukufu kama hunu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja amejizatiti kiasi awezavyo katika mwezi kama hunu. Kuna ambaye kwamba labda kila usiku haukumpita isipokuwa amesimama kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambaye kwamba mwezi kama hunu haukumpita isipokuwa kila siku alimfuturisha ndugu yake Muislamu. Kuna ambaye kwamba katika mwezi mtukufu kama hunu alijizatiti na akajipinda kutoweza kutoa kilima kibaya katika mdomo wake. Kila mmoja kati yetu alijipinda kiasi awezavyo kufanya kitu ambacho kwamba labda katika miezi mingine alikuwa hayafanyi mambo kama yayo, akayafanya na kuyatekeleza ndani ya mwezi mtukufu kama hunu. Ndugu zangu, hizi amali zote ambazo kwamba twazifanya, mambo yote ambayo kwamba twayafanya, kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba kila mmoja yuwakitamani, si mimi, si wewe, si yoyote mwingine ambaye kwamba labda yuwatusikia au yuwatuona, atakuwa kitu hicho yuwakitamani katika kila ambacho kwamba yuwakifanya katika maisha yake, katika taa ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kuweza kukubaliwa kila ambacho kwamba wakifanya. Manake ni hasara mfanyikazi afanye kazi kisha bosi aje amwambie kazi yako sijaikubali, malipo huna. Umekesha labda usiku kucha wamfanyia bosi wako kazi, au umeshinda mtana kutwa amekupa kazi uifanye labda pengine juani haswa, lakini ukajizatiti na ukajipinda kutekeleza kile ambacho kwamba amekutuma ukifanye. Kwa bahati mbaya alipokuja kuangalia baada ya kazi kuisha, akakwambia kazi yako mimi sijaikubali na malipo huna. Kama hutopigana naye, basi kuna uwezekano wa kumpa matusi makubwa sana mtu kama huyo. Kama hutompokonya alichokuwa nacho kujilipa, basi labda mtu aweza fanya lolote kuthibitisha na kuonesha ya kwamba alichofanyiwa na huyo bwana hajakiridhia. Basi ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana sisi katika mambo ambayo kwamba tumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuje tugundue kwamba tulichomfanyia amekikubali. Ndiyo Saidina Ali karramallahu wajhah asema, la tahtamu liqillati al-amal, msijishughulishe na uchache wa amal, msijishughulishe. Yani mtu amefanya kichache, mwingine amefanya kingi, hichi kisiwashughulishe. Yule amefanya labda amefanya mambo mengi sana, labda amejenga misikiti milioni katika ulimwengu mzima, hakuna nchi ela kuna msikiti ameujenga. Katika miji anayoishi hakuna mahali ela kuna kisima amechimba. Katika wasomi 100, wasomi pengine 20 wamesoma kupitia ufadhili wake. Amefanya mengi sana. Na kuna mwingine labda amedumisha tu zile swala tano za siku, kuna mwingine labda amedumisha tu alfajiri aiswali kwa jamaa. Saidina Ali asema musijishughulishe na uchache au wingi wa amal, wahtamu lilqabul. Lakini jambo ambalo kwamba lafaa mtu ajishughulishe nalo ni kule kukubaliwa kile ambacho kwamba yuamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo jambo muhimu sana. Aweza mtu akafanya mambo makubwa mengi, lakini asipate kukubaliwa kile alichokwenda kukifanya. Na mwingine akafanya kichache kidogo sana, lakini uchache na udogo wa amali ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiuzingatie, azingatie kuikubali ile amal ambayo kwamba ameifanya. Kwa hiyo Saidina Ali atuambia la tahtamu liqillati al-amal, musijishughulishe na uchache, wala usikutie huzuni uchache wa amali uliokuwa nao, au ukakutia huzuni uchache wa amali wa mwenzako ambao kwamba yuufanya. Wahtamu lilqabul, lakini jambo ambalo kwamba mtu afaa kujishughulisha nalo ni kujishughulisha na kukubaliwa anachokwenda kukifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali asema katika maneno mengine, laita shi'ri, natamani ningetambua mimi, manil maqbul, nani aliyekubaliwa amali zake. Tamani atambue nani aliyekubaliwa amali zake, nani aliyefanya matendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo hayo akayakubali. Aliyeswali, umetoka usiku zako saa 8 au saa 9:30 ukakimbia mpaka msikitini, utafurahi uone kile kitendo chako cha kutoka nyumbani kwenu mpaka kufika msikitini, kile kitendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikubali, ni furaha kubwa. Na ni masikitiko uwate usingizi wako, umuwate mkeo, uwate wanayo, uwate nyumba yako, uje ukae msikitini kwa ajili ya ibada, kisha uje uambiwe kitendo chako chote hicho kimekataliwa, kimeregeshwa, hakikukubaliwa. Ni hasara. Kwa Saidina Ali asema laita shi'ri, natamani tambue mimi, manil maqbul, nani aliyekubaliwa amali zake, fanuhannihi, tumpongeze kwa kuwa amekubaliwa. Wasikiaje, umetuma application yako mahali wewe ya kazi, kisha uambiwe application yako imekubaliwa, wafaa uanze kazi Jumatatu. Hakuna siku utaziona nyingi kama hizo siku za kuisubiri Jumatatu ya kwenda kuanza kazi. Labda utatafuta kila sampuli ya nguo, Mpaka kwa kuomba uje uonekane una muonekano mzuri wakati waanza kazi yako. Saidina Ali asema natamani tumtambue yule ambaye kwamba amekubaliwa amali zake, tumpongeze kwa kule kwamba amefanya matendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu matendo yale akayakubali. Atamani amtambue mtu kama huyo. Wamanil mahrum, kisha pia mbali na kumtambua aliyekubaliwa, pia tumtambue yule ambaye kwamba hakukubaliwa, amekataliwa amali zake. Fanuazihi, tuje tumuomboleze, kwa sababu ni msiba mkubwa uliokupata wewe. Uswali maisha yako mazima, kisha amali yako ya swala iwe haitokubaliwa. Ufunge maisha yako mazima, kisha uje uone kwamba ibada yako ya funga pia haikukubaliwa, ni hasara. Saidina Ali asema pia tumjue yule ambaye kwamba amali yake imekataliwa, tuje tumuomboleze kwa msiba wa kukataliwa amali zake. Abdullah ibn Mas'ud asema ayuha almaqbul, ewe ambaye kwamba umekubaliwa amali zako. Mbo kila mmoja kati yetu atamani iwe amali zake zimekubaliwa. Munada hii au huu wito ambao kwamba Ibn Mas'ud au wita iwe ni yeye anaitwa ayuha almaqbul, ewe uliyekubaliwa, hani lak, congratulations, pongezi kwako kwa sababu umekubaliwa ulichokwenda kukifanya. Wa ayuha almardud, na ewe ambaye kwamba amali zako zimeregeshwa zimekataliwa, jabara Allahu musibatak, Mwenyezi Mungu aunge huo msiba wako, akuunge Mwenyezi Mungu kwa msiba uliokupata, kwa sababu ni msiba. Ukipiga mfano kwa huku, walillahi almathalul a'la, ukiupiga mfano wa kidunia basi akhera zaidi. Iweje wewe ufanyie mtu kazi wiki mzima, naomba unipigie rangi hapa, upige rangi labda upate tabu, huna hata cha kupandia juu, utengeneze mabao ya kukanyagia, kisha mwenye kuja kuangalia ile kazi akwambie hii kazi sikuifurahia, malipo huna, nitatafuta fundi mwingine wa kuja kunipakia rangi. Wiki mzima ulikuwa hapo, warauka ukiondoka kuchelewa, kisha uambiwe hii kazi haikukubaliwa. Basi ikiwa kitendo hicho cha kazi ulimwenguni kitakuudhi kwa sababu kazi yako ulioifanya uliyemfanyia hakuikubali kazi hiyo, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu zaidi. Pata hasara na mwanadamu aliye, kwa sababu kile ambacho kwamba wenda kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamaa yako iwe ni kukubaliwa kile ulichokifanya, na ni hasara, ni majuto ikiwa ulichomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimekataliwa, umeregeshewa. Ndio maana tuambiwa katika Zubad, fa'alimun biilmihi lam ya'malan, yule mwenye ilmu kisha akawa hakuitumia ilmu yake katika matendo yake. Ajua kwamba uzinifu ni haramu, lakini yeye ndo kiongozi katika uzinifu. Ajua kwamba kuiba mali ni haramu, lakini yeye akawa ni kiongozi katika uwizi. Ajua kwamba utawi haufai na hukumu yake ni mtu kukatwa kitwa, lakini akawa yeye ndo ambaye kwamba halazi watu usiku. Kila makosa katika ulimwengu, katika Uislamu, ajua kwamba hili ni kosa, lakini akawa yualifanya hivyo hivyo. Faalimun biilmihi, mjuzi na ilmu yake, lam ya'malan, lakini asiitumie ile ilmu alokuwa nayo. Si kwamba awe ni mwanachuoni ametunga vitabu, la, lakini ajua kwamba hili ninalolifanya halifai kufanywa, hili ninalo atakulifanya lafaa lifanywe. Huyu mwenye Zubad asema muadhabun min qabli ubadi alwathani, ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu. Sababu una ilmu wewe, kilichokupelekea umuasi Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Kwa kuwa umeasi pamoja na kujua kwako, adhabu yako itatangulia kabla hawajaadhibiwa wale wenye kuabudu sanamu. Juzi juzi kulikuwa na mafuriko sehemu za India, waonekana wale baadhi wenye kuabudu masanamu yao wameyabeba kuyaokoa kutokana na mafuriko. Sasa wanahabari waitukua ile picha, kisha wengine waandika, angalia viumbe wawaokoa miungu yao kutokamana na mafuriko. Badala hao waungu ndio wawaokoe wanaoabudu kwa ile tabu, kumbe hao wanaoabudu ndio wanaowaokoa wanaoabudu katika shida kama ile.
Basi faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathani wa man bighairi ilmin ya'malu, na yoyote ambaye kwamba afanya mambo bila ujuzi, aswali sana lakini hajui swala sheria zake, hajui nguzo za swala, hajui faradhi, hajui wajibu, hajui lolote, aje hiyo swali tu. Amefunga lakini hajui hukumu za funga, hajui kinachofunguza, hajui wakati wa kuanza funga, hajui wakati wa kuimaliza funga yake. Huyu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake aregeshewa mwenyewe, hazikubaliki kwa sababu amezifanya bila ujuzi. Sasa ni hasara iliyoje ndugu zangu Waislamu, ni hasara kubwa. Uwe umefanya amali zako zote, lakini kumbe kosa ulilolifanya nini? Umefanya bila ilmu. Na yule mwingine naye ana ilmu lakini hafanyi. Huyu ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu, na huyu naye amali zake anazifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humregeshia mwenyewe, hazikubali. Ikiwa ulichokifanya hakikukubaliwa, ina maana we malipo pia huna. Ikiwa kazi umeifanya na mwenye kazi yakwambia kazi hii siitaki, kwamba malipo pia hutopata. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuregeshea amali zako, ni kwamba thawabu pia huna. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kwa aliyefanya kisha akaregeshewa amali zake. Ayuhal maqbulu hani'an lak, ewe uliyekubaliwa amali zako, pongezi kwako. Wa ayuhal mardud, na ewe ambaye kwamba amali zako zimeregeshwa, jabarallahu musibatak, Mwenyezi Mungu akuunge katika msiba wako. Basi ikiwa ndugu zanguni, lengo kuu katika amal, kutoa kwako, kuswali kwako, kutoa sadaka kwako, kutoa zaka zako, kila unachokifanya ni Mwenyezi Mungu akikubali, basi ni zipi alama za kukubaliwa? Nitajuaje mimi kwamba matendo yangu haya niliyoyafanya katika Ramadhani yangu hini, ambayo leo ni Jumaa ya mwisho, Ijumaa ijayo itatupata katika sita au katika Eid. Leo mimi haya niliyoyafanya katika hizi siku ndani za Ramadhani, je, Mwenyezi Mungu amekubali? Na ni kipi kitakachonijulisha mimi kwamba haya niliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali? Alama ya kwanza ndugu zangu wapendwa Waislamu, ambao mimi pia nishike nijiangalie katika niliyoyafanya, na kila anayenisikiliza pia kwa makini aangalie, je, hii katika alama hizi haya niliyoyafanya Mwenyezi Mungu ameyakubali na ameyaridhia? Jambo la kwanza ndugu zangu, ama alama ya kwanza ya kujua kwamba amali zetu zimekubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, adamu rujui ila dhambi ba'da at-ta'a. Kwanza mtu kukosa kuregea alikokuweko baada ya kuwa alikuwa na taa. Hii ni alama ya kwamba amali zako zimekubaliwa. Kila mmoja amejizatiti ndugu zangu. Mvutaji bangi ameata kuvuta bangi bila shaka mtana mzima, tangu wakati wa daku mpaka wakati wa kufungua, labda ibilisi au nafsi imtezee azivute baada ya kufungua. Alokuwa ni mzinifu ameata huu mwezi mzima, labda hata mtu wake pia akimtafuta humwambia ngoja Ramadhani iishe, kana kwamba Mungu yuko ndani ya Ramadhani, katika miezi mingine Mungu hayupo. Alama ya kwanza ya kujua kwa matendo yangu niliyomfanyia Mwenyezi Mungu ameyakubali ni kukosa kuregea kule ulikokuweko baada ya kutoka. Tulikuwa wapi sisi kabla Ramadhani kuingia? Tulikuwa katika maasia, tulikimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa siri au ni kwa dhahir, lakini tulimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuyafanya kwa siri madhambi yake na mwenye kuyaeka wazi, kila mmoja akayaona madhambi, lakini kila mmoja unayo maasi. Man dha alladhi ma saa qattu wa man dha alladhi lahu husna faqat. Imam Shafi asema nani ambaye kwamba hana makosa? Hakuna. Na nani ambaye kwamba amali zake zote njema? Pia hakuna. Tumeshindana tu. Kuna ambaye kwamba amali zake mzuri ni nyingi kuliko zile amali zake mbaya, na kuna ambaye kwamba amali zake mbaya ni nyingi kuliko amali zake mzuri. Lakini sote twafanya makosa. Hakuna ambaye kwamba hajakosea na hakuna ambaye kwamba hajafanya jema hata moja.
Kila mmoja ana mema na kila mmoja ana maovu. Tofauti ni kwamba yule maovu yake ni mengi kuliko mema na mwingine mema yake ni mengi kuliko maovu. Kullu ibni adama khata. Mtume ndiye anatuambia kwamba kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora zaidi ya wenye kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kuregea baada ya kukosea. Kwa hiyo alama ya kwanza ndugu yangu Muislamu ni wewe kutoregea kule ulikokuwa kabla hujafika hapa ulipo. Baada ya kuutoka mwezi wa Ramadhani, jiangalie spidi utakaoitumia kurudi mahali ulipokuwa. Kiwa utarudi kwa haraka sana, jitilie shaka kwamba amali zako pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazikubali. Lakini ikiwa Ramadhani itaisha na maisha yako utakayoyaishi baada ya Ramadhani ndiyo haya haya uliyoyaishi katika Ramadhani, hiyo ni alama ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali zako amezikubali na ameziridhia. Qala Yahya ibn Muadh, moja katika watu wema asema, man istaghfara bilisanihi, yoyote mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ulimi wake, wa qalbuhu ala almasiyati ma'qudun, lakini moyo wake katika maasia umefungwa, yani umejifunga na maasia. Aomba Mungu msamaha, lakini moyo wake bado wapenda yale maasia. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, lakini fikra za mwambia nikitoka hapa narejea kule nilikokuwa. Huyu azungumzwa namna gani? Tena mbali na moyo wake, wa azmuhu an yarjia ila almaasiya ba'da ash-shahri wa yaud, azma yake na malengo yake ni kuregea kule kwenye maasia baada ya mwezi kuisha, na akaregea kule kule alikokuwa. Fasawmuhu alayhi mardud, huyu bwana asema saumu yake kwake itaregeshwa. Wa babu alqabuli fi wajhihi masdud, na mlango wa kukubaliwa anachokifanya katika uso wake utafungwa. Kwa sababu wakati amuomba Mungu msamaha, amuomba wakati ajua hakika, naomba kusamehewa, lakini kisha baadaye nitarudi kule kule nilikokuwa. Hapo kwa hapo, huku waomba msamaha, huku wachati, huku waomba msamaha, huku wamtafuta yule uliyeasi naye kwa upya, wapiga salamu wakati tayari ushapangilia maasia baada ya swala yako. Basi huyu nkana kwamba wamtezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hatezewi. Usimfanyie istihzai Mwenyezi Mungu. Man istaghfara min adh-dhanbi wa huwa musirrun alayhi, Mtume asema mwenye kuomba msamaha wa dhambi wakati bado alifanya lile dhambi, kalmustahzii bi rabbih, ni kama mwenye kumteza shere Mola wake, lakini hamtezi shere, ajiteza shere mwenyewe nafsi yake. Alama ya pili ya kwamba amali zimekubaliwa, ndugu zangu Waislamu, alwajlu min adami qabuli al-amal, kubabaika mwanadamu kwamba je, hichi ninachokifanya Mwenyezi Mungu atakikubali? Kule kubabaika kwanza, yani mimi nina wasiwasi, je, swala yangu Mwenyezi Mungu ataikubali? Kila nikikaa iwe niko mbioni kuitengeza swala yangu kwa sababu nina wasiwasi, je, itakubaliwa hii swala yangu? Itakubaliwa hii sadaka yangu? Hii zaka yangu itaikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kule kuwa na wasiwasi wa amali unazomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba je, atazikubali Mwenyezi Mungu, hiyo ni alama kwamba amali zako zakubaliwa. Kinyume chake nini? Mtu kuwa na uhakika wa kukubaliwa kwamba nimefanya na swala yangu imepita. Huyu ashajipa matokeo kabla hata hajakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wao wakisha swali huona yuko pamoja na Sayyidina Bakar peponi kwa swala yake moja au mbili, kisha baada ya wiki tatu haonekani msikitini, ataonekana mwisho wa mwezi akishashika pesa. Maana kuna watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu ila baada ya kupata. Wakati amekosa hamtazami Mola wala hamuoni aliko, lakini akishashika senti sawa na Mola yuko nami, ndio sasa huja msikitini. Kwa sababu yangu ukimwona msikitini unajua huyu ashika pesa huyu. Ukimwona msikitini, we kama una shida zako za pesa mwambie atakukidhia. Na usipomuona jua mwani umempiga, yuko mbioni atafuta vibarua. Kwa hiyo alwajl, kule kubabaika. Qalat Aisha, na Aisha asema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alaya, aya hini, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao kwamba wamepeana lakini kwa kile walichopeana nyoyo zao zina babaiko.
Nyoyo zao zina wasiwasi. Na Aisha amuuliza Mtume kuhusiana na hii aya, na Aisha asema ahumul ladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, je, ni wale ambao kwamba wanakunwa shizi tembo na wanaiba, ndio hao ambao kwamba hapo wazungumzwa? Qala, Mtume akasema la, sio hao. Ya ibnata Siddiq, ewe binti ya Siddiq, sio hao Mwenyezi Mungu anawazungumza hapo. Walakinnahum, lakini hao wanaozungumzwa hapo kwamba wakishapea huwa na babaiko nyoyo zao, alladhina yasumuna wa yusallun, ni wale wanaofunga na kuswali, wayatasaddaquna, na wanapeana sadaka zao, wahum yakhafuna, lakini wakawa wanaogopa an la yuqbala minhum, kwamba hawatokubaliwa walichokifanya. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio ambao kwamba huziendea mbio kheri. Hao hii ni aya, kwa sababu hao kila siku watakuwa washindana katika kheri, wakiwa na mabaiko kwamba je, Mwenyezi Mungu ninachokifanya atakikubali? Kwa hiyo kwa kuwa ana wasiwasi wa kukubaliwa anachokifanya, atafanya mengi. Ama yule ambaye kwamba ana 100% kwamba ninachokifanya kishakubaliwa, huyu hatofanya, kwa sababu kwamba nilichofanya kimekubaliwa, hakuna mushkili. Alama ya tatu, at-tawfiqu ila a'malin salihatin ba'daha. Alama ya tatu ya kwamba amali zimekubaliwa ni Mwenyezi Mungu kukuwafikia kufanya tena amali nyingine baada ile uliyoifanya. Angalia alama hii nzuri sana. Alama ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubali ulichomfanyia ni kukuafikia tena kufanya lengine baada ya lile. Tuambiwa haya maasia huitana na hii taa pia huitana. Al-Imam Al-Ghazali yasema alhasanatu ba'da alhasana, kufanya mema baada ya kufanya mema, jazaa'un lilhasana, ni malipo ya lile jema ulilofanya nyuma. Yani ukifanya jema Mwenyezi Mungu hukuwafikia ukafanya jengine, kukulipa ule wema uliofanya nyuma, Mungu yakupa tena nguvu kufanya wema mwingine. Wasayi'atu ba'da sayyi'ah, na kufanya maovu baada ya kufanya maovu, jazaa'un lisayyi'ah, pia ni malipo yale maovu. Yani ukiweza kufanya maasi fulani, nafsi itakupa nguvu kufanya maasi mengine. Na ukifanya taa pia Mwenyezi Mungu hukupa nguvu kufanya taa nyingine. Na wakati Mwenyezi Mungu amekuwafikia kufanya taa baada ya taa, ni alama kwamba unachomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala amekikubali na amekiridhia. Ndio wenye kusema wakasema al-amalu salihu, amali hizi njema ndugu zangu, shajaratun tayyiba, ni mfano wa mti mzuri, tahtaju ila siqaya, huu mti wahitajia kunyweshezwa maji, wa riaya, na kutungwa, hatta tanmu, mpaka umee ukuwe mkubwa, watathbutu, na uwe imara chini, watuti thimaraha, na upeane matunda yake. Yale maamal, zile amali tunazozifanya ni kama mfano wa mti. Mti mpaka ufikie mahali utoe matunda, lazima ulikuwa ukiangaliwa. Ule muovakado ule upanda, au mnazi ule upanda, au muembe ule upanda, wakati wa upanda mpaka pale ulipofikia lazima ulikuwa ukiupalilia, yaani ukiuangalia kila leo. Wakati ni mdogo, mara umeuwekea nyasi usiumie na jua, mara umemwagia maji asubuhi na jioni usife kwa kukauka. Almuhimu utakuwa uangalie ule mti wako kila siku, uangalie mpaka utakapokuja kuwa mkubwa. Sasa utakuwa wajitegemea wenyewe kutafuta maji. Namna hiyo hiyo pia ni hizi amali tunazozifanya ndugu zangu Waislamu, zahitajia kukuzwa. Yani Mwenyezi Mungu akikuwafikia kuswali swala ya faradhi, jilazimishe uswali na swala ya sunna. Ile sunna yaikuza ile faradhi. Mwenyezi Mungu akikuwafikia kufunga funga za faradhi, jilazimishe ufunge na funga za sunna. Zile sunna zaikuza ile faradhi. Itakwenda mahali mpaka utakuwa zile amali umezizoea katika nafsi yako, wazifanya bila shida, wazifanya bila wasiwasi. Kwa sababu kila mmoja ana namna alivyo. Kuna mtu kuswali kwake ni uzito, mtu kufanya jambo ni mzito sana. Tunaweza tangaza hapa, jamani, kuna kitu fulani chatakana labda shilingi 2000 3000, watu wachangishane. Kuna mtu mfukoni anazo, asema sasa mimi nikitoa leo nitakula nini? Nafsi yamwambia ukishatoa utakula nini we mwenyewe? Watoto wako huja wanunulia nguo zaidi, Hujafanya jambo fulani, si wajua kwamba wadaiwa renti. Yani nafsi ya kuonesha kwamba una mambo muhimu ya kufanya, sio hili la mchango. Na kuna mwingine akiambiwa pale kwa pale hafikirii kwamba kuna renti yodaiwa, hafikirii kwamba labda ana mtoto amfukuzwa skuli, hafikirii kwamba labda wiki ijayo skuli zafunguliwa kwa hitaji ya fee. Pale pale hupeana, yatawakal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ajua mambo yatakuwa, hilo nilifanya la Mwenyezi Mungu, na hayo pia nitakayoyafanya ya Mwenyezi Mungu atanisaidia na ataniafikia. Kule kuweza kufanya matendo mema, ndugu zangu, mpaka mwenyewe pia ujizoeshe. Idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min. Mtume asema unapofanya jema ukafurahi kwa ule wema ulioufanya, na ulipofanya ovu ukaudhika nafsini mwako kwa ule ovu uliolifanya, fa anta mu'min, una imani wewe. Lakini kinyume chake, unapofanya jema alafu ukaudhika, ufanye jema alafu usikie 2000 zangu zile ndo zimekwenda vile, ashazitoa yule. Yaani waudhika ule umetoa sababu ile heshima uliokuwa mbele yao pale ulipokuweko, ukaona nisipotoa hapa labda watu watanionaje, ukatoa, kisha baadaye kwa wajuta, ukaenda gari yako ukakaa muda mrefu, kumbe umelemea mskani, wafikiria 2000 zangu nimezipeana leo, nitazilegesha vipi mimi? Yaani wajutia kwa ulichokifanya. Lakini wakati umefanya maasi ukafurahia, leo angalau ninapata moja baridi moja moto, furaha nafsini mwako. Leo angalau umepata mtu mpya, furaha nafsini mwako. Basi kama yule ambaye kwamba akifanya mema yofurahi na akifanya maovu huudhika, ana iman. Yule ambaye kwamba pia akifanya maovu hufurahika na akifanya mema huudhika, hana iman. Alama ya tatu ndugu zangu ni Mwenyezi Mungu kukuwafikia kufanya mengine baada ya kufanya mengine, kufanya taa baada ya kufanya taa. Na jambo jingine, jambo la nne, alama istisghar, kuyadogosha yale unayoyafanya, wa adamul ujbi, na kukosa kujiona. Yani ulichokifanya ukaona ni kidogo sana, kisha ukakosa kujiona mbele za watu, ukaona kwani mimi ni nani? Saidina Ali alifuatana mmoja katika masahaba akaulizwa, man ahsanu nnasi ba'da rasulillah, nani mzuri wa watu baada ya mtumi? Saidina Ali akasema ahsanu nnasi ba'da rasulillahi Abu Bakr, mbora zaidi ya watu baada ya mtumi ni Abu Bakr. Thumma man, kisha nani baada ya Abu Bakr? Akasema thumma Umar, kisha baada yake ni Umar. Yule alouliza alitarajia kwamba kwa kuwa Saidina Ali ndugu yake mtumi, Saidina Ali ni mkwewe mtume, mwa binti ya mtumi, Saidina Ali ana manaqib kadhaa kwa mtumi sallallahu alayhi wasallam, alitarajia labda baada ya kumuuliza Saidina Ali mzuri baada ya mtume nani, atasema labda yeye. Saidina Ali amtaja Saidina Bakar, akamtaja Saidina Umar. Yule alouliza akamwambia, wa anta, na wewe nani, una cheo gani yani? Saidina Ali asema ana fardu min afradi almuslimin, mimi ni mmoja tu kati ya Waislamu, sina cheo chochote. Saidina Ali kweli jamani hana cheo? Saidina Ali ndo siku yotoka katika vita vya Khandaq, ametoka enda pigana na Amr ibn Abdul Wuddi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-yawmu baraza al-islamu kulluhu al-kufra kullah, leo Uislamu mzima umeenda kushindana na ukafiri mzima. Yani Saidina Ali yeye wote ndio Uislamu wote, na Amr ibn Abdul Wuddi kule kwenye ukafiri yeye ndio ukafiri wote, wamekwenda kupambana. Lakini akiulizwa nafasi asema ana fardun min afradi almuslimin, mimi ni mmoja tu kati ya Waislamu wengine. Saidina Umar asema lau yunada yaum alqiyama, lau kutanadiwa siku ya kiyama, anidkhulul jannata kullukum, ingieni peponi nyote, illa wahid, isipokuwa mtu mmoja asiingie. Saidina Umar asema la dhanantu annani huwa alwahid, nitadhani mimi ndo huyo mmoja ambaye kwamba sifai kuingia ndani ya pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ana huyu amali alizozifanya mpaka aitwa Faruq, anachokizungumza Qur'ani yateremka kumwafiki yeye, lakini asema pamoja na yote, hata kukanadiwa siku ya kiyama kwamba ingieni peponi isipokuwa mtu mmoja, mimi nitadhani huyo mmoja ambaye kwamba hafai kuingia. Nini? Istisghar, kudogosha kile ambacho kwamba umekifanya, wa adamul ujbi, na kukosa kujiona. Usijione kwa unachokifanya. Lau Mwenyezi Mungu atakuhisabia neema alizokufanyia wewe na kile ambacho kwamba umemfanyia yeye, la tusawi shay, hata hakilingani. Neema tu ya jicho, Lau ukaekewa bili wewe kila mwisho wa mwezi kama kuna bili ya jicho inakuja kulipia kuona kwako, billahi alaika, ingekuwa barabarani tutembea kila mmoja amefunga macho ili bili isije kubwa. Lau ingelikuwa hizi pumzi zetu ni bili twalipa mwisho wa mwezi, ama kuna token twaeka, ingelikuwa kuna upumbavu ama ujinga tuufanya katika vitanda vyetu, kulikuwa na maasia. Maanake maasia yote yahitaji pumzi. Tusingefanya maasia kwa sababu tunajua kwamba bili itakuja kubwa mwisho wa mwezi. Masikio tunaosikia, zote hizi ni neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kudhibiti, ni nyingi sana, hazina hesabu. Mwenyezi Mungu anatuneemesha free of charge, hakuna malipo tuyafanya. Kinachohitajika ni ibada peke yake. Basi kile ambacho kwamba wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikione ni kikubwa umemfanyia Mola, kione ni kidogo sana, na usijione mbele za wengine. Usijione, usijiboreshe ukajiona wewe ni mbora kuliko wengine. Adamul ujub. Ndio mmoja katika masahaba asema, la an abita naiman wa asbaha nadiman, nipitiwe na usiku nimelala, kisha usiku niamke na juta, kwa nini sikuamka usiku? Khairun li, ni bora kwangu mimi, min an abita abidan, kuliko usiku mzima hiyo na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa asbaha mu'jaba, kisha asubuhi niamke nianze kujiona kwamba nimeamka usiku, kuna wengine wamelala. Bora nilale niamke nijute kuliko nifanye ibada niamke najiona. Kwa hiyo alama ya moja ya kwamba amali za kubaliwa ni kujiona kwamba unachokifanya ni kidogo, anachokufanyia Mwenyezi Mungu wewe ni kikubwa. Fanya ibada miaka yako yote, usipumzike. Yani usiku na mchana ni ibada tu. Kisha ibada zako zote Mwenyezi Mungu azitie katika kitengele cha mizani, kisha aitukue neema ya jito peke yake kwenye kitengele cha mizani kingine. Neema ya jito itashinda zile ibada ulizozifanya katika maisha yako labda miaka 1000. Basi unachokifanya ndugu yangu Muislamu ni kidogo. Unachomfanyia Mwenyezi Mungu ni kidogo sana. Usiseme ukiambiwa kwamba toa ukasema juzi nilipeana leo mpeane tena. Umetoa kidogo, hujampa mtu, umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujampa mtu, umekadimisha kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokitanguliza katika khairi mtakipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alama moja kukubaliwa amali yako ni kujidogoshea kile unachokifanya na usijione mbele ya wengine wasiofanya. Kuna kauli hapa Ibn Qayyim al-Jawziyya, lakini kwa muda tuangalie alama nyingine, alama ya mwisho. Pamoja na kwamba alama ziko 9, lakini alama ya 5 kwa muda itatosha kwa leo. Alama nyingine ya kwamba amali za kubaliwa na kujiona kwamba ninachokifanya Mwenyezi Mungu amekiridhia, hubu taa wa karhi al-ma'siyah, kupenda kule kufanya kile ile taa kufanya na kutukia maasiya. Kupenda, hakuna kitu kama kupenda. Yani uwe waswali lakini waridhia kule kuswali, sio kwamba mzazi amekulazimisha kuswali. Wafunga lakini wapenda ile ibada ya kufunga, sio kwamba ni mwezi wa kufunga tena ukionekana wala tatekwa mtu mzima. Wafunga kwa sababu wapenda kule kufunga. Utoe senti zako kwa sababu wapenda kule kutoa, si kwamba nikionekana sitoi nitaonekana namna gani na nina pesa. Kule kupenda, hubu taa, ile taa uipende kwanza. Mfano wa mwisho ndugu zangu Waislamu, Saidina Uthman ibn Affan, katika sahaba wa Mtume aliyewaoa mabinti wawili wa Mtume, alimuoa Ruqayya akamuoa na Ummu Kulthum aitwa Dhunnurain. Siku ya vita vya Badri yeye hakuenda vita vya Badri Saidina Uthman, lakini aisabiwa ni Badri. Watu watoka vitani wakirudi ndio wamuona Saidina Uthman atoka mazikoni kumzika binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa majonzi aliyokuwa nayo Mtume akampa binti mwingine. Saidina Uthman alikuwa ni katika matajiri wa Uislamu, wale mataikun labda au mabilionea, wale wenye kushika mataifa. Leo tukisema kuna watu Kenya wenye Kenya wajulikanwa, au wenye ulimwengu kina Bill Gates, ambao kwamba wakizuia senti zao lazima ulimwengu utatikisika, sio? Sasa kina Saidina Uthman alikuwa ni wenye pesa wakati huo. Kuna mwaka waitwa Amur Ramada, ni mwaka Maka iliingia njaa mpaka ardhi ikawa yapasuka kwa kukauka, kwamba hakumei mmea. Wakati huo Saidina Uthman kuna msafara watoka zake Sham, Syria. Msafara ule wa Saidina Uthman peke yake, ndani una vyakula, una nguo, una kila mahitaji ya mwanadamu. Waletwa msafara ule ni wa Saidina Uthman kwake biashara. Makuraishi waliposikia Unakuja kwa sisi ndo matajiri wa hii nchi ama hii sehemu. Saidna Uthman anasema kuna aliyenunua na bei kubwa kuliko hiyo. Ambia kuna aliyenunua zaidi kuliko huyo, kuliko nyinyi. Waliongeza matajiri mpaka wakafika 5. Yaani ulichonunua kwa shilingi sita kinunua kwa shilingi 5. Tupe umsafara, maana wajua wakishanunua wao watakwenda kuwapiga watu boko. Walichokinunua kwa shilingi 5 wao watauza shilingi 15 au zaidi. Saidna Uthman awaambia bado kuna aliyenunua na zaidi kuliko nyinyi. Waliangaliana matajiri wote wakasema sisi ndio matajiri wa Makka na Madina, sisi hapa. Huyo aliyenunua zaidi kuliko sisi ni nani? Maanake kila tunavyokuongezea wasema kuna aliyenunua zaidi kuliko sisi, yu wapi? Ambaye aliyenunua zaidi kuliko nyinyi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi, Mola wangu. Mola wangu ananiambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Anayeleta jema moja ana 10 mfano wake. Mwaweza kunilipa shilingi kwa shilingi 10? Waliangaliana matajiri wakaona tukinunua kwa shilingi 10 kwa shilingi kwetu ni hasara, si faida. Wakaacha ile biashara. Saidna Uthman msafara mzima, vitu vyote, farasi na ngamia waliosheheni, waliingia katika baitu amwali almuslimin, vikatolewa bure na kupeanwa kwa Waislamu. Hawa walikuwa wakipenda yale mema, yani yale mazuri wayapenda, waona raha kuyafanya, mpaka wakawa washindana katika kheri. Vitani Mtume atangaza watu watoe. Saidna Umar asema leo nitamshinda Saidna Abubakar. Akatoa robo tatu ya mali zake akapeana. Mara ghafla mwana Saidna Abubakar amekuja amesheheni, amekuja ameweka kila kitu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ya Saidna Abubakar, umebakisha nini kwa jamaa zako? Umeacha nini huko? Asema abaqaitu Allah wa rasula, huko namwata Mola na Mtume, sijabakisha chochote, nazoa kila kitu huko, nawabakishia Mwenyezi Mungu na Mtume peke yake. Saidna Umar asema amenishinda mimi, na hata robo, huyu mwenzangu ankuja na kila kitu. Nani mwenye kuweza kupenda amali nzuri? Basi ikiwa wazipenda amali njema na unapoona mema yafanya ukawe ni shareholder pale, jijue kwamba ni alama kwamba unachomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuakikubali na yuakiridhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kizuri kama unachomfanyia Mwenyezi Mungu akikubali na akiridhie. Lakini katika kukubaliwa na kukataliwa kuna alama. Leo tumezungumzia alama za kukubaliwa amal. Biidhnillahi ta'ala tutakuja kuzungumza, je, ikiwa amali yangu imekataliwa nitajuaje? Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wal afwa minkum.